Assalamu alaikum. Barbara, unachonifanyia ni kitu kibaya sana. Una chuki mbaya sana kwangu. Una chuki ambayo sijawahi kufanyiwa na mtu yoyote. Umenifanyia chuki kwa miaka yote toka umekuwa involved katika mambo ya Simba. Una chuki ya hatari, yani chuki yako, yani naogopa hata kula chakula mbele yako. Yani haki ya Mungu na kueleza ukweli kabisa, siwezi tena kufanya kazi na wewe. Juzi mimi nilikuwa nataka kuaga washabiki wa Simba na naacha, sio kwa sababu ya mtu yoyote. Watu wengi wamenirai usifanye hivyo, usifanye hivyo, timu hii sio ya Barbara, ikiwemo Mohamed, lakini nilikataa kata kata na nimekubali ushauri wa watu basi, kwa sababu kweli hii timu yani sio timu yako, siwezi kuacha kwa ajili yako, lakini nafika mahali sasa, acha niache na kuachia hii timu. Roho yako ni mbaya kwangu kupita kiasi, una chuki ya hali ya juu Barbara, na wewe unapenda sana kuonyesha wewe ni mtu mahiri, unafanya kazi, wewe ndio Simba. Barbara, mimi of all the people haiwezekani nikajihusisha kwa namna yoyote na kuifedhehesha hii timu au kuiuza, haitatokea kwa pesa yoyote. Barbara, labda wewe unifahamu vizuri, mimi sinunuliki kwa thamani ya pesa. Waliofanya kazi na mimi miaka yote waulize, wananijua, sinunuliki, sina value hiyo. Barbara, pambana na watu ambao wanahujumu timu hii. Mimi siwezi, usiniingize katika mtego hiyo. Unataka kunifedhehesha watu gani? Mimi nilikuwa wapi posta? Nilikuwa jana, nilipita migari yangu hata posta. Unanidhalilisha mara Kigamboni. Mimi naendaje Kigamboni? Kwa hiyo mimi nitoke posta kwa gari niende kwenye kambi ya Yanga Kigamboni? Yaani unaongea vitu vya hovyo, unapenda kunidhalilisha kila siku. Barbara, kitu kimoja nikuhakikishie, sitaki kusema jambo lolote wiki hii, acha tumalize mechi. Lakini Barbara, hujawahi kunisikia nikizungumza. Kama wewe unadhani unaweza kunifedhehesha mimi Barbara, yani maneno nitakayosema juu yako utachia mwenyewe hicho cheo. Barbara, unadhalilisha wafanyakazi. Ndio maana wakati mwingine kumbe kuna watu wanakutukana kina Kashembe. Yani wewe ndio unajiona Simba kuliko watu wote. Mimi naweza nikafanya vitu vya ovyo hivi. Kwa nini kila siku unapenda kunidhalilisha? Juzi umeniambia Simba haikuhusu, mara hii kwa nini wewe kila siku Haji tu? Una shida gani na Haji? Shida yako unajua unataka umaarufu kinguvu, kwa hiyo unataka kunishusha mimi, unidhalilishe, uharibu reputation yangu, upate umaarufu. Barbara, hutaweza. Kumbuka yuko Mungu. Kumbuka nimewekeza jasho langu kubwa Simba. Kumbuka umenitumikisha miaka mingapi bila kwa mshahara, bila mkataba, na unanilipa 700. Barbara, uelewa kuna kusema nikaenda Kigamboni. Jana nilikuwa chini, nilikuwa na wazee, nimeenda kule naenda kutoa sadaka Kariakoo kwa wazee wangu, unaambia hata kujibu nguvu zikaniisha, nikabaki kucheka tu. Leo unakuja kusema vitu vya kijinga vingine hivi kwamba nimeenda Kigamboni. Kwa nini wewe kila siku ni Haji Haji? Amekukosea nini? Hebu niambie nini kosa langu? Asubuhi naamka na meseji yako ya kwanza nakuta vitu vya ovyo kama hivi, eti nitajuta. Utanifanya nini Barbara? Kwa unapenda kunitisha wewe? Nini utakachoweza kunifanya mimi Barbara? Wewe niambie nini utakachonifanya? Huwezi kunisingizia mimi Barbara. Mimi nimetengeneza imani yangu kwa washabiki wa Simba. Huwezi kuharibu reputation yangu kwa upuuzi unaonifanyia kila kukicha. Barbara, I promise you, I'll promise you. Tuombe uhai na majaliwa. Niombee uhai na majaliwa. Na hii clip unawatumia watu wote wa Simba, viongozi wote wa Simba. Kila siku unanitengenezea sinema hiki, najua vitu vyote unavyonifanyia mimi vyote. Lakini Barbara, I promise you, utakuja wewe, sio mimi nitajuta, wewe hutajuta. Lakini Barbara utaondoka Simba. Utaondoka Simba. Angu, nimeteseka sana. Nimeteseka kwa muda mrefu. Sio kwamba naacha kwa sababu yote. Ninachoogopa hawa kila hila wanaonifanyia inashindikana. Wasije kuniua hawa. Mimi na watoto wadogo nasomesha, mi maskini, familia yetu maskini. Mimi ndo nawaangalia wazazi wangu, nawaangalia watoto wangu, hawa watakuja kuniwekea hata unga. Jana wameenda kumsingizia eti nilikuwa na Na Ghalibu naenda leo ushahidi Mo na Minara ilisometi Kigamboni na Posta, kwa hiyo kutoka Posta na Ghalibu kenda kambi ya Yanga. Is it fair kweli? Mimi naweza nikaisaliti Simba mimi? Kwanza sikuenda Posta, sikuenda Kigamboni, uongo. Alafu wanatunga baadaye. Naisoma simu ya yule askari alioletea inaonyesha ni tarehe 7, eti wao wanatengeneza ni tarehe 20, wakati simu nimeona mwenyewe imesoma mimi nilikuwa kwanza, kwa nini nifuatilie kiasi hicho Posta nikienda Kigamboni nikasaliti klabu yote watakuchafua. Siwezi tena, siwezi. I'm sorry, naipenda Simba, nilichokitoa na Simba wanajua, basi natosha. Nalipwa 700, sina contract, sina chochote. Nimejitoa kwa klabu kwa nguvu kubwa. Dhulma wananifanyia, dhulma wananidhulumu. Mungu atanilipia, Mungu atanilipia. Wamedhulumu, Mungu atanilipia. Mimi Muislamu safi, Mungu atanilipia na kuhakikishia, I promise you, Mungu atanilipia.